Tangia siku ya jana kwamba tutakuwa na wageni hapa tukizungumzia mada nzuri kabisa ya mazao ya nyuki. Pengine ukawa unajiuliza tunapozungumza mazao ya nyuki tunakuwa tunamaanisha kitu gani, au kwenye nyuki vitu gani ambavyo vinapatikana. Sasa tuko na wataalamu hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaweza kupata darasa zuri kabisa ambalo litakuwezesha kutambua tunapozungumza mazao ya nyuki tunakuwa tunamaanisha nini. Lakini katika kipindi hiki utakuwa nami Samuel Mbugi, mchungaji mtarajiwa, lakini sitakuwa niko peke yangu ambaye tutakuongozea kipindi hiki. Niko na wenzangu ambao watahakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri.
Anna. Mimi ni Ana Mhina binti Mlokole.
Mimi ni Ana. Mimi ni Lea Kamala binti Mkongwe.
Sawa, karibuni, tukaribishe wageni wetu ndani ya studio za Mpanda Radio FM ili waweze kujua wasikilizaji wetu tunazungumza na nani na nani ambao wako katika kipindi hiki cha Jioni Maridhawa, lakini mada yetu tunazungumza mazao ya nyuki. Karibu sana, tunaanza kwako hapa mtaalamu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Abdalla Mpumbi, ni afisa nyuki halmashauri ya wilaya, pia ni mratibu wa mradi wa BEVAC kwa ngazi ya halmashauri.
Asante sana, karibu sana ndani ya Mpanda Radio FM.
Asante.
Karibu madam.
Kwa majina naitwa Angel Simon Maige, afisa nyuki msaidizi halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Karibuni.
Asante sana. Msikilizaji, hao ndo wageni wetu ambao tutakuwa nao katika kipindi hiki tukijadiliana kuhusiana na swala zima la mazao ya nyuki. Ni mazao ya aina gani ambayo tunaenda kuyajadili hapa? Wao ni wataalamu, wanajua ni nini ambacho wanakuja nacho kukizungumza. Karibu sana. Kwanza tunapozungumza mazao yanayotokana na nyuki, ni kitu gani kinachopatikana kwa nyuki?
Nyuki anazalisha vitu vingi sana. Sasa watu wengi wamekariri nyuki anatoa asali tu, lakini sivyo. Nyuki anazalisha mazao mengi sana ikiwemo asali yenyewe, nta, chavua, gundi ya nyuki, sumu ya nyuki, maziwa ya nyuki na kila aina ya mazao ina faida zake ndani yake. Tunaanza kuzungumzia asali. Asali kwanza ni sukari asilia, vile vile asali inatumika kama chakula, vile vile asali inatumika kama dawa, hasa kwa watu walioungua, asali inarudisha ngozi kwa haraka zaidi. Vile vile asali unaweza ukatumia kama cosmetic kipodozi. Sisi hapa hasa kwa watoto wa kike tunapenda kujiscrub kwa kutumia asali na ni scrub nzuri sana. Hata ukipita huko madukani ni scrub ambayo ina bei juu zaidi ya scrub nyingine. Vile vile asali unaweza ukatumia mbadala wa sukari. Vile vile asali inaweza ikatumika hasa kwa wale watu wanaopata allergy ya ngozi, inatumika kama mafuta vile unaweza ukapaka ndani ya nusu saa ukinawa, inakuwa inasaidia kwa sababu inaua zile bakteria zinazo kuwa, yaani zinazuia nani kutoa hewa wale bakteria. Vile vile kuna zao lingine, gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki inatumika kutengenezea plastic material ikiwemo matairi, soli za viatu, mipira ya watoto, vitu vingi vingi sana gundi ya nyuki inatumika kutengenezea. Vile vile kuna zao lingine ina maziwa ya nyuki. Maziwa ya nyuki ni protein in nature. Watu wengi wana maswali sana kuhusiana na hii maziwa ya nyuki. Maziwa ya nyuki hayapatikani kiurahisi sana, yaani mpaka upate oda ndo tukakuvunie huko. Lakini kuna watu wengi matapeli huko Dar es Salaam wapi wanaonesha watu tunauza maziwa ya nyuki, maziwa ya nyuki. Lakini si maafisa tukienda kukagua tunakuta kabisa haya sio maziwa ya nyuki. Kwa hiyo inatakiwa utaalamu wa hali ya juu na mtu anayefahamu hayo maziwa ya nyuki.
Unajua, unapozungumza maziwa ya nyuki mwenyewe nimeshtuka kwamba maziwa ya nyuki yani yanapatikana kwa namna gani? Maana tunajua maziwa, maana kila mtu anaweza kaa anajihoji. Maziwa kwa ng'ombe tunajua ni rahisi sana kuyapata, ng'ombe anakamuliwa.
Ndio.
Sasa nyuki anapatikana
Ndio. Kwa kitaalamu, okay, kwa kitaalamu tunaitwa logel. Yaani tunapoenda kuvuna pale, tunapofungua mzinga, kuna zile seli ambazo nyuki zinaanza kukua kama vimayai mayai. Kwa hiyo ni kabla hazijaanza kukua hivi, huwa tunakuta yani kama vimaziwa maziwa. Lakini ni yale matoto ya nyuki kabisa ambayo hayajakomaa.
Manake mnaacha ile asali inakuwa imeshabadilika kuja kwenye watoto.
Ndio.
Wale watoto ndo kabla hawajabadilika kuwa nyuki wenyewe ndo wanakuja wanabadilika kuwa maziwa.
Ndio maziwa. Na ndio maana hatupendi kuvuna sana kwa sababu tunaua makundi ya nyuki.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante. Kwa mazao aliyozungumzia afisa mwenzangu hapa, kwa kutokana na mazao yanayozalishwa na nyuki tuna changamoto ya masoko. Wafugaji nyuki wengi walikuwa wanapiga kelele kuwa masoko ni tatizo, lakini kwa sasa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, masoko yameanza kupatikana kwa wingi na gharama ya asali saizi imekuwa kubwa tofauti na kipindi cha nyuma. Na tumeona kwa mwaka huu hali ya asali jinsi ilivyo, bei ya asali iko juu na wanunuzi kwa sasa wanapatikana. Kwa sasa hivi kwenye eneo letu la halmashauri ya Nsimbo tuna wanunuzi kadhaa, lakini mnunuzi mkubwa ni kampuni ya Upendo Honey ambayo yenyewe inanunua asali ya masega isiyochujwa. Kwa hii tunawashauri wafugaji kuwa saizi wanatakiwa wazalishe kulingana na soko linavyohitaji. Wasizalishe tu kikubwa wanazalisha mazao, lakini wazalishe kile wanaona kuwa soko lipo. Kwa hiyo wafugaji wengi tunawapa elimu kuwaelekeza kuwa sasa wanatakiwa wazalishe kulingana na soko lililopo sasa hivi linahitaji nini. Kampuni hiyo inahitaji asali ya masega. Kwa hiyo wafugaji wanatakiwa wazalishe asali ambayo kampuni inahitaji. Na ana uwezo wa kununua asali nyingi. Kwa sasa tuna miaka karibia 4, tunaenda huu wa 5, hiyo kampuni inanunua asali kwa wingi na inafika kipindi mpaka asali inakuwa hafifu katika maeneo yetu. Kuwa tunaendelea kuwapa hamasa wafugaji wazalishe kwa wingi, kwa kuwa kwa sasa masoko yameshaanza kupatikana. Hiyo kampuni kwa ndani inaitwa Upendo Honey, lakini ikiwa nasafirisha mzigo kwenda nje ya nchi inaitwa Third Man Company. Na tukizungumzia swala la masoko, kama nilivyokuwa awali nilivyosema, kwa ishu kubwa ni uzalishaji. Je, wafugaji wanazalisha mazao ambayo yanaendana na soko, yanahitajika sokoni? Kwa wafugaji wanahitajika kupewa elimu, na tunawapa elimu sasa kupitia vikundi mbalimbali. Tunatembea huko na wasaidizi zangu kwenda kuwapa elimu, na pia mradi wa BEVAC umesaidia asilimia kubwa kuwawezesha wafugaji kupata elimu kupitia maafisa, vikao mbalimbali, semina mbalimbali kwa ajili ya kupata mazao ambayo yanatija na yenye kukizi soko ambalo linalohitajika. Kwa sasa kwa kupitia mradi wa BEVAC zaidi ya vikundi 30 vilipata mafunzo na wafugaji zaidi ya 300 kwenye halmashauri ya Nsimbo inauza asali kwenye kampuni ya Upendo Honey, tofauti na mwanzoni walikuwa wanauza wafiki 50, 90, lakini kwa sasa hivi wafugaji kupitia mradi wa BEVAC, wafugaji wengi wanazalisha asali ambayo inakizi viwango ambavyo na kampuni inahitaji kununua.
Sawa, kabla hujaendelea tumkaribishe msikilizaji naye aweze kushiriki kupitia namba 0621 78 0663. Hiyo ndio namba ambayo itakuwezesha msikilizaji kutufikishia swali lako hapa. Kama una maoni, lakini kama una swali tunatamani utuambie unafikiri nini kiweze kufanyika, lakini pia kama una swali tunatamani uulize wataalamu wako hapa kwa ajili ya kuja kujibu swali lako kupitia namba ya 0621 78 0663. Hiyo ndo namba pekee itakayokuwezesha kutufikishia swali lako hapa ili mambo yakakaa vizuri kabisa. Karibu mkuu, tuendelee na mada yetu.
Sawa. Kama nilivyokuwa nimeongea, nasema kuwa wafugaji wanahitaji kubadilika ili kuendana na hali ya maisha na mabadiliko ya kibiashara. Ili wafuge kibiashara, wafugaji wanatakiwa kufuga au kufanya shughuli za ufugaji nyuki kulingana na mahitaji ya soko. Kwenye swala la ubora wa asali, asali huwa inaharibika sana kutokana na wafugaji, na bidhaa hii ni ya muhimu kwa sababu ni chakula, inahitajika kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi kutokana na hii bidhaa ni chakula au haya mazao ni chakula. Kule hifadhini unakotoka hayo mazao yanahitajika wafugaji au maafisa kufuatilia haya mazao yanatoka maeneo gani ili kupambana na changamoto mbalimbali za uchafuzi wa asali kabla haijafika sokoni. Kwa hii tunalifanya kama maafisa kwa ajili ya kuona namna gani tunafanya ili kuweza kulilinda soko letu la asali isije ikawa tumeingiza kampuni au sisi wenyewe au wao wenyewe wafugaji wakajikuta wamezalisha mazao ambayo hayahitajiki sokoni. Ni hasara kwa ye mwenyewe mkulima pamoja hata na serikali, tunakosa mapato kupitia shughuli za ufugaji nyuki.
Mizinga ya kisasa, kwa sababu walikuwa wamejikita kwenye mizinga ya kienyeji, kwa hiyo pale wanapovuna inawapa ugumu kidogo.
Kwa sababu yani pale wakienda kuvuna, yani wanavuna masega yakiwa yote yani. Lakini wakitumia mizinga ya kisasa, wakienda kufunua mzinga, wanabaini kwamba hili sega limekomaa, hili sega halijakomaa, hapa matoto ya nyuki yanakaa, hapa malikia yanakaa, kuliko kutumia mizinga nini ya kienyeji. Kwa hivyo tumejitahidi kutoa elimu na ndio maana tunavuna asali saizi iliyo bora kuliko kipindi kilichopita.
Sawa, nina swali hapo hapo kwenye namna ya uvunaji. Ninaweza nikavuna asali kwenye mzinga wa nyuki, alafu nyingine nikabakiza na nikaja nikaikuta, maana tulikuwa tunajuaga kwamba nikivuna kwa awamu ya kwanza manake kile kitakachobakia manake nyuki watakasirika, watanyonya ile asali, mwisho nakuja kujikuta masega matupu.
Ndiyo. Kitaalamu tukienda kuvuna kwenye mzinga wa nyuki hatutaki kuvuna asali yote, kwa sababu kile yani mpaka wewe unaenda kuvuna ile asali, wale nyuki walikuwa wamehifadhi chakula chao. Ina maana wewe kama mwanadamu unaenda kuvamia mzinga wa nyuki, wewe tayari ni adui, unaenda kuwanyang'anya chakula chao cha nini cha baadaye. Na ndio maana sisi kama wataalamu tukienda kuvuna hatuvuni asali iliyo yote. Lazima tutaachia masega mawili au matatu katika mzinga wa nyuki ili kulinda kundi.
Sawa. Karibu.
Na hii swala la uvunaji kwenye ile mizinga ya asili inakuwa ni ugumu kuweza kuacha kiasi cha asali kwenye ule mzinga, kwa sababu hakuna vile viunzi ambavyo ukawa unaweza ukavuna ukachukua ukaangalia imeiva au haijaiva ukairudisha. Mle kinachofanyika kwenye mizinga asili ni kuvuna kilichopo chote kwenye ule mzinga, kwa sababu hakuna namna ambayo wewe unaweza ukachagua yale masega kwenye ule mzinga. Na ndio maana unakuta asali nyingi ile mizinga ya asili inakuwa ni na changamoto, kuwa lazima atavuna na vitu vinachanganywa na chavua, anachanganya na matoto. Kutokana na namna ile hawezi kuchagua yale ya matoto au hayo, hiyo ni asali ambayo imeiva inatakiwa kuvunwa. Na ndio maana tunahamasisha serikali inaweka mkazo wafugaji watoke kwenye matumizi ya hii ya mizinga ya asili ili tuende kwenye mizinga ya kisasa ili kucontrol, yani ili kulinda ule ubora na kuona kwa namna gani ambavyo anaweza kuzalisha mazao yenye kukidhi ubora, kuwa unachagua kwenye kipindi ambacho cha msimu wa mavuno.
Tunachojivunia kwa sasa, mambo yamebadilika, kwa sababu wazee wa zamani walikuwa wakienda kuvuna asali, wanaenda kuvuna uchi. Kwa hiyo yani pale wanaua nyuki nyingi, kwa sababu nyuki nyingi zina nini, zina wainterfere. Kwa hiyo nyuki zinapozidi kukudunga ndo zinakufa nyingi hapo. Kwa hiyo ndo maana BEVAC imetoa mavazi kwa wakulima wanapoenda kuvuna wanavuna kwa confidence. Yani hamna cha kuogopa na wanavuna mazao yao vizuri, watatoa nta, watatoa mazao yote hapa niliyokuambia.
Sasa tukizungumza kwamba kuna uvunaji ambao unatumia nyuki hawafi, ule uvunaji unatumia aina gani? Kwa sababu nyuki akikudunga hivi anabaki mzima au anakufa?
Anapoteza maisha.
Anapoteza maisha.
Baada ya masaa 24 lazima atakuwa amekufa, kwa sababu ule mwiba wake anayokugonga umeunganika na utumbo. Sasa anapokugonga ule mwiba unabaki kwenye ngozi. Kwa hiyo unapobaki umekatika na utumbo. Kwa hiyo hatakuwa na maisha ya kuendelea na kuishi. Kwa hiyo baada ya masaa 24 huyu nyuki anapoteza maisha.
Na hata mavazi waliotupatia BEVAC, hata nyuki zikikuuma haziwezi kuuma, haziwezi kukudunga wengi kama zamani.
Naitwa Imelda Joseph, ni kiongozi na ni mfugaji pia wa nyuki, natokea chama cha ushirika cha Nsimbo Beekeepers.
Ndiyo, karibu sana.
Asante.
Karibu zungumze na wasikilizaji wetu.
Asante. Mimi napenda kuzungumza na wasikilizaji wetu na watamani sana kuambia wajue kwamba nyuki ni mali na nyuki ni biashara na nyuki wanafugika mahali popote. Inategemeana na wewe na uhitaji wako wa kufuga nyuki. Nyuki wanatoa mazao mengi kama walivyoelezea wenzangu. Nyuki, mazao ya nyuki kuna asali yenyewe, kuna nta, kuna gundi ya nyuki, kuna maziwa ya nyuki, kuna vitu vingi sana ambavyo ukisema ufuge nyuki na uvifuatilie unaweza ukafika mbali kiuchumi.
Nataka niulize hapo hapo, faida za hayo maziwa ya nyuki ni zipi, na matumizi yake ni kwa kunywa, kwa kufanyaje hivi?
Maziwa ya nyuki bana yana faida kubwa sana, na ndio maana hata gharama yake inakuwa gramu moja inaenda mpaka gramu moja inaenda mpaka 200,000. Gramu moja ya 250,000.
200,000, 250,000.
Gramu moja ya maziwa ya nyuki, kwa sababu yenyewe kwanza na vyakula ambavyo wanakula watu wenye aziazi sana, watu wakubwa wakubwa sana. Na faida nyingine kuwa yenyewe ukiwa unatumia ile inasababisha mwili kuongezeka umri wa binadamu, kuongeza umri wa kuishi, yani inakufanya wewe usiishi mapema, yani kukongoroka, mwili wako usichakae kwa haraka. Kwa hiyo ile ni protein, ina protini nyingi kwa kiasi kikubwa sana ambacho yenyewe inapatikana kwenye yale maziwa ya nyuki.
Yaani usizeeke.
Na kama nilivyokuwa nasema, inaitwa royal jelly kitaalamu, maana ni chakula cha watu wenye hadhi zao. Na kama nilivyosema, watu wa chini kuipata kutokana na gharama ya bei, kwa gramu moja mpaka 20 gramu inaenda mpaka 250,000. Maziwa ya nyuki yana faida kama nilivyokuwa nimeongea hapa, kuwa yanapelekea umri kuchakaa mapema. Pia yana faida kiuchumi kama nilivyosema, gharama ya soko ya maziwa ya nyuki yana gharama kubwa. Gramu moja inaenda mpaka 250,000.
Okay.
Inafika mpaka milioni kutegemeana na ujazo.
Na ujazo.
Pia ni bidhaa nzuri na tunahamasisha, na uvunaji wake, sema shida ya uvunaji wake inahitaji kiteknolojia kidogo, ina ugumu tofauti na mazao mengine ambayo yanavunwa. Na kwenye ile mizinga ya asili maziwa ya nyuki kuvuna inakuwa ni ngumu sana. Ile mizinga ya kienyeji ambayo wananchi wengi ambayo wanayo huku mitaani, kwenye kuivuna ile yale maziwa ya nyuki inakuwa ni changamoto kidogo kutokana na namna ile mizinga ilivyo. Lakini kwenye hii mizinga ambayo serikali inahamasisha na kuwaelekeza wafugaji waweze kutumia hiyo inaruhusu uvunaji wa mazao mengine ambayo kwenye mizinga asili huwezi ukavuna.
Sawa, kuna swali limeulizwa hapa ni Faresi, anaitwa Faresi Festo wa Makanyagio. Maziwa hayo yanakamliwa kwa kutumia vifaa gani?
Haya maziwa hayakamuliwi Bwana Festo. Haya maziwa hayakamuliwi, ila kinachofanyika kuna vifaa maalum kama vijiko vipo kwa ajili ya kuweza kuchukua yale maziwa kwenye lile sega na kuweka kwenye container.
Sawa, naamini msikilizaji umeweza kujua kuhusiana na swali hilo ambalo umeliuliza kwamba maziwa hayakamuliwi ila kuna vifaa ambavyo vinatumika namna gani ya kupata hayo maziwa. Nina swali langu mimi binafsi, kumekuwa na adimiko la asali wa nyuki wadogo.
Ndio.
Upatikanaji wake ukoje wa asali zake?
Asali ya nyuki wadogo. Sawa, ni kweli hii asali imekuwa adimu na kupatikana sokoni inapatikana kwa kiasi kidogo. Na hii inatokana kuwa kwanza aina ya nyuki wenyewe walivyo. Wale nyuki huwa hawazalishi asali ya kutosha kutokana na jinsi yani tuseme kwa namna jinsi walivyo na makundi ya jinsi yalivyo. Kwanza makundi yao ni madogo. Makundi ya nyuki hao nyuki wadogo ni makundi madogo madogo sana. Na hata kama kwenye mzinga watakapokuwa wanakaa hawezi akazalisha zaidi ya lita 5 kwenye ile mizinga ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya hawa nyuki wadogo. Na hawa upatikanaji wake, kwanza kuingia kwenye mzinga ni kazi. Huwa hawaingii kama nyuki wengine. Hata ukiweka mzinga wako hapo unaweza kukata miaka 7 hawajaingia hawa nyuki wadogo. Yaani unaweza kaweka mizinga hata 40 ukajikuta ameingia mmoja. Lakini kwa namna kama sisi wataalamu tuna namna tunawaelekeza wafugaji kuwa tunachokifanya, ukienda hifadhini kuna ile miti mikavu ambayo nyuki hawa wadogo huwa wanakuwepo mle kwenye ile miti, kwenye mapango, ni mapango ya miti. Kwa hiyo tunachokifanya tunakata kile kigogo. Tukishakata kile kigogo tunakuja nacho mjini, tunakaa nacho, unakiacha kile kigogo ndani ya wiki moja kwanza ili waanze kuzoea lile eneo na wakiwa kwenye kile kigogo. Kwa sababu ukija nao ukakipasua kile kigogo ukachukua kile kiota ukaweka kwenye mzinga, huwa hawawezi kukaa kwa sababu mazingira yashakuwa tofauti. Kwa hiyo kinachofanyika pale kwanza, ukishakuja na kile kigogo unawaacha waendelee kukaa pale ili kuzoea yale mazingira ya lile eneo. Wakishazoea baada ya wiki au mwezi, inategemeana na wewe jinsi na muda wako. Baada ya wiki au mwezi unakipasua kile kigogo, unachukua kile kiota unakiweka kwenye ule mzinga na unauacha pale ule mzinga ndani ya siku 3 ili waendelee kuzoea, ndio unaupandisha unauweka sehemu. Na kwa sababu wamekuwa wachache na gharama na asali yake imekuwa adimu, kwa uzalishaji wao ni mdogo, lakini ni asali ambayo inahitajika sana kwa matumizi ya binadamu kwa sababu ina asilimia 99 au kuanzia 85 mpaka 90 Ni dawa ile asali kwa sababu ya maua yanayotumika kutengenezea asali kwa wale nyuki wadogo.
Sawa.
Sawa, mimi nina swali kwa mfugaji hapo wa nyuki.
Ndio.
Nataka kidogo atuambie, lakini amwambie na msikilizaji faida za kuwa ndani ya kikundi hicho cha ufugaji ni zipi? Maana kuna wengine ni wafugaji lakini hawajajiunga bado kwenye kikundi. Kwa sasa wewe ambaye upo ndani ya kikundi ni faida gani unazipata, na yule wa nje naye, je, yani kuna utofauti gani kujitegemea mwenyewe na kuwa ndani ya kikundi?
Ndani ya kikundi naweza nikasema moja kwa moja kuna fursa nyingi za elimu ya nyuki. Yaani unapewa madarasa, madarasa yanakuwa ni mengi. Kwa mfano kama mimi wakati naanza kufuga nilikuwa natumia hiyo mizinga ya asili. Lakini nilivyopata madarasa na wataalamu nikaachana na mizinga ya asili, nikaanza kutengeneza mizinga ya kisasa. Na mizinga ya kisasa inatoa kipato kingi kuliko ile ya asili. Kwa faida ya kuwa kwenye kikundi ni kwa sababu ni hii hapa. Yaani fursa za mafunzo zinakuwa nyingi tofauti na mtu mmoja mmoja. Kwa sababu kama afisa hapa hawezi akafunga safari yake akafuata mtu mmoja nyumbani kwake. Hapana, ila kikiwa kikundi ni rahisi.
Sasa kwa wale ambao hawapo kwenye kikundi una lipi la kuwaambia?
Kwa wale ambao hawapo kwenye kikundi, mimi nilikuwa na washauri watengeneze vikundi, watapata mafunzo, maana hata viongozi wetu, afisa wetu wa halmashauri yetu hana choyo ya kikundi. Yaani akisikia mmetengeneza kikundi cha nyuki, kimesajiliwa, hakijasajiliwa, akipata taarifa ni lazima afike kuhamasisha na kuwapa elimu. Hivyo ambao hawako kwenye kikundi, napenda ni washauri sana watengeneze vikundi, wataona faida.
Sawa, mimi niko na maswali ya wasikilizaji hapa. Kuna mwingine anajiita ni Tajiri Kijana Mkarahegera kutoka Mpanda kijijini. Akwambie kijiji cha Ivungwe. Maziwa ya nyuki yanagandishwa na yenyewe? Ni swali lake hapa ameuliza.
Anaitwa
Mkalahegela.
Ni tajiri, anajiita Tajiri Kijana Mkarahegera.
Tajiri kijana Mkalahegela wewe.
Tajiri kijana, tumekupata kutoka Ivungwe, lakini nikufahamishe kuwa maziwa hayaweki kwenye friji, kwa kuna kontena maalum za kuwekea haya maziwa ya nyuki.
Mkarahegera.
Kwa hiyo hatuweki kwenye friji kama kugandisha mtindi, hapana. Hayagandishwi maziwa ya nyuki.
Huyu anasema anaitwa Andrew kutoka Shankara. Je, ni muda gani unapita tangu nyuki aingie kwenye mzinga ndio uanze kutengeneza asali?
Inategemeana na mazingira, inategemeana na mazingira na jinsi ulivyotundika. Kuna mwingine anaweza akatengeneza tu boksi kama mzinga akaenda kulitundika huko, ila hajafuata zile sheria za utundikaji wa mizinga. Ila kama amefuata utundikaji, kabeti, kapaka nta kwenye mlango wa mzinga, katundika vizuri kiustaarabu, ndani ya siku 3 nyuki zinaingia.
Sawa.
Na kwa kuongezea kwa jinsi alivyokuwa anahitaji, anasema kuwa muda gani utaanza kuvuna, si ndio? Baada hapa kwa muda kuwa inategemeana na msimu, kuwa ukiweka kipindi cha mwezi wa kwanza mzinga utakavyoweka mwezi wa kwanza umeutundika, mwezi wa tano mwishoni wa sita unaanza kupata mavuno. Na huu ndo unakuwa msimu mkubwa wa uvunaji. Na katika mkoa wetu tuna misimu miwili ya uvunaji. Tuna msimu mkubwa na msimu mdogo. Msimu mkubwa unaanza mwezi wa tano unaenda mpaka wa nane. Wa tisa pale hatufanyi uvunaji. Alafu tunakuja katikati ya mwezi wa 10 tunaingia msimu mdogo unaenda mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo atakapoangalia atacheza na misimu, utaangalia misimu. Kwa hiyo ukiweka wa kwanza unategemea kuanzia wa sita wa saba utavuna. Ukiweka kama sasa hivi maana yake sasa hivi msimu huu ukiweka kama kipindi hiki mwezi wa 9 au wa 10 huu inabidi uache mpaka uende mwezi wa 6, kwa sababu katikati pale asali unaweza kuvuna mwezi wa pili. Kuna maeneo wanavuna mwezi wa pili, lakini kwa maeneo yetu inakuwa ina maji sana, inakuwa haina ule ubora. Kwa hiyo wanaacha, wanasubiria mwezi wa 5.
Sawa, kuna swali lingine anasema naitwa Hema kutoka Kakese. Mbona nyuki wadogo wanasumbua kuingia kwenye mizinga? Tatizo linakuwa ni nini?
Tatizo tuseme ni asili ya hawa nyuki jinsi walivyo, kwa sababu kila nyuki huwa wana asili yao. Kwa wale sio wa kuingia kwenye mzinga kama nyuki wengine.
Kwa wale kuna namna natakiwa mtu ahusike ili kuwahamisha kuweka kwenye mzinga. Ndio tabia za nyuki ziko hivyo. Kuna hao nyuki wadogo, kuna wale wa chini. Wale wa chini pia hawakai kwenye mzinga kama utakuwa makini kuwa ili waweze kukaa kwenye ule mzinga, unatakiwa ule mzinga kwa ndani wewe umeukandika na udongo ili maisha yao waliotoka kule yaendane na ule kwenye ule mzinga. Ukiwahamisha kutoka kule chini ukaweka kwenye ule mzinga wa box, utajikuta wale nyuki ndani ya siku 3 wameondoka, kutokana kwa yale maeneo hayaendani na kule walikotoka. Kwa hiyo wengi wanahangaika sana kuwa wanaweka nani, wanashangaa hawakai muda mrefu wanaondoka. Tatizo ni nini? Tatizo ni hilo kuwa wale wanyuki wanaokaa chini ukiweka kwenye mzinga lazima ule mzinga usilibe na udongo kwa ndani ili kuonesha kuwa mazingira waliotoka ndo hayo wanaoishi kwenye mzinga.
Sawa.
Nina swali mtaalamu.
Pia unafugia wapi? Kuna taarifa fulani unazitoa kuwa unaelezea unafuga wapi, unafanyia shughuli zako maeneo gani, ili pale unapokuja mzigo wanajua huu mzigo umetoka kwenye msitu labda Msaginia, msitu wa Mlelehili au pori la akiba la Ugala. Kwa hiyo hata inapotokea changamoto ya ule mzigo unajua huu mzigo umetoka kwenye pori fulani na mfugaji fulani. Kwa hii kabla hujafanya usajili kwenye hiyo kampuni huwezi ukauza hayo mazao yako. Na kipindi cha usajili hiyo kampuni inafanya mwezi wa 3 kwenda kwenye msimu wa asali. Inafanya mwezi wa 3 na wa 4, wa 5 soko linaanza. Kwa hiyo kama ndugu yangu unahitaji kuuza asali, wasiliana na mimi ambao nitakuunganisha na hao wahusika ambao wanainunua asali, kwa sababu sasa hivi tuna kituo kipo kimejengwa Ulwira na ni support kutoka kwa wenzetu wa Bevac. Wametujengea kituo cha kukusanyia mazao pale. Kwa hiyo wanunuzi wengi watakuwa wanafika pale kwenye kile kituo, wananunulia mazao yao pale na wataangalia ubora wa asali pale, kwa sababu kuna vifaa vipo pale kwenye lile jengo. Kwa kabla asali haijaingia ndani inapimwa pale nje ili kuona kwa hii asali kama ina ubora isiingie ndani ya jengo.
Sawa. Tunaendelea na maswali ya wasikilizaji. Huyu anasema naitwa Vero kutoka Makanyagio. Naweza nikajiunga kupitia kikundi chenu nikiwa na vigezo vya aina gani? Haya.
Kwa mfano kwenye chama kuna chama na kikundi. Chama cha ushirika cha Nsimbo kina masharti yake. Kwa kwanza lazima ukutane na wahusika wa chama. Ukishafika pale kuna taratibu za kujiunga na chama. Kwanza kuna michango ile ya chama ya hisa ili uwe mwanachama wa hiki chama cha ushirika. La pili, kama unataka kwenye vikundi hivi vya kawaida vya kijamii, vyenyewe ni kukaa tu na wanachama, unapeleka barua ya kuomba kujiunga na kikundi, wanachama wakikukaa, wakidiskasi, wakikukubali, basi wanakuruhusu na kuwa mwanachama wa hicho kikundi. Pia utatoa zile ada zao za 5,000 au 10,000, inategemeana na kila kikundi kina utaratibu kutokana na katiba yao jinsi inavyoelezea kuwa kujiunga mwanachama mpya ni shilingi kadhaa. Hiyo sasa inategemeana na kikundi, lakini kwenye hicho chama cha ushirika ada ya kuingia kwanza lazima uwe na hisa 5 mwanachama mpya, uwe na ada ile ya kujiunga. Kwa hiyo hisa 5 ni kama 30,000, ada ya kujiunga ni 5,000, 35,000 pamoja na michango midogo midogo ya chama ambayo ipo kwenye katiba yao. Kwa hiyo utakuwa umejiunga kwenye hicho chama cha ushirika.
Sawa, kuna swali lingine hapa anasema naitwa Heriki Silasi, ukipenda uniite Zebeni, niko zangu madaraja matano Misunkumilo. Sasa jamani, mimi nataka kujifunza kuhusu ufugaji wa nyuki. Je, napata mafunzo wapi? Na nimeishia darasa la 7. Nataka nikishapata mafunzo.
Tumesema anaitwa nani?
Anaitwa Eriki Silasi, lakini ukipenda anasema umuite Zebeni.
Zebeni, uje halmashauri kwenye ofisi za maliasili. Ufike pale, tukikuona tutakupa elimu na tutakuelekeza hatua mbalimbali na utaweza kuelewa.
Sawa, mwingine anasema anaitwa Emma kutoka Kakese, kwa nini nyuki hakiguswa na maji anahama? Mtaalamu, sasa sijui kama ni swali la
Sio kweli. Nyuki kwanza kuna zile factor za kuzingatia kama unaanzisha manzuki ya nyuki, shamba la nyuki. Ile eneo lazima liwe lina maji. Nyuki anapenda sana maji. Kivuli, umeona, anapenda upepo mzuri. Yaani anapenda maji, yani ni factor mojawapo kubwa sana.
Kwa anavyosema kuwa akiguswa na maji anahama, kuwa sio akiguswa na maji anahama.
Huyu mwingine.
Endapo lile eneo lake limeingiliwa na maji ndio wanahama, sio kuguswa tu na maji. Kwa endapo kwenye mzinga umeingia nyuki, maji yameingia kwenye mzinga, hapa uwezekano wa kuhama ni mkubwa, kutokana kwa ile hali imeshakuwa tena tofauti kwao, sio rafiki kwa maisha yao, ndio maana wanahama, lakini sio kuguswa tu na maji.
Huyu anasema naitwa Andrew kutoka Shankara. Je, hiyo mizinga ya kisasa ina utaratibu gani wezeshi kwa wakulima?
Utaratibu ya kupata hii mizinga ya kisasa, kwanza kupitia mradi wa BEVAC, kuna wa mafundi seremala walipatiwa mafunzo ya utengenezaji wa mizinga, na hii imefanyika kwa sababu kuonekana kuwa kuna research ilifanyika, ilionekana kuwa gharama mizinga imekuwa ni kubwa. Sasa wafugaji wengi wanashindwa ku afford kununua hiyo mizinga. Sasa BEVAC baada ya kuona hiyo nani, wakaona kuwa sasa ninachokifanya ni kuwaita hawa mafundi seremala ambao wanatoka kwenye maeneo yetu, na ilifanya hii kazi kwenye wilaya karibia zote za mradi. Kwa hiyo kuna halmashauri ya Nsimbo tuna mafundi seremala wanne ambao watano ambao wamepatiwa mafunzo ya utengenezaji wa mizinga, na kati ya mafunzo wapo kwenye maeneo yetu, kwenye kata ya Ugala yuko mmoja, Katumba yuko mmoja, pale Uluwila Isanja Ndugu yuko mmoja, Uluwila wako wawili. Kwa hiyo sasa hawa mafundi wanatengeneza mizinga ya gharama nafuu ambayo hata wafugaji wa hali ya chini anaweza akafata hii mizinga kwa gharama nafuu. Kwa hii kama kiongozi unahitaji hiyo mizinga, basi unaweza kuwasiliana na mimi nikakuunganisha na hawa mafundi ili uweze ukapata hiyo mizinga. Lakini kama unahitaji mizinga ya kikundi kwenye maandiko, tunaandika sisi kama maafisa, tunawasaidia kuandika maandiko kupitia mradi wa kupitia taasisi ya mfuko wa hifadhi wa misitu. Huwa wanasaidia wafugaji nyuki kupewa mizinga, mavazi, vifaa mbalimbali vya ufugaji nyuki. Kwa hiyo sisi huwa tunawasaidia kuandika kama maafisa nyuki ili waweze wafugaji. Na kwa mfano sisi kwetu kwa mwaka jana kuna vikundi viwili vilipata support ya mfuko wa misitu kwa ajili ya shughuli za ufugaji nyuki.
Sawa, tumesaliwa na dakika 6 za kutamatisha kipindi chetu na dakika mbili mbili hapo za kuzungumza neno la mwisho kwa msikilizaji, lakini pia unapozungumza kama inafaa utataja namba ya simu ili kama kuna mtu anahitaji kupata maelekezo nje ya studio aweze kukupigia. Ukiona inafaa kutaja namba yako ya simu. Karibu sana, tuanze kwako madamu hapo.
Mimi ningependa kuwashauri watu, hasa watoto wa kike, maana mambo ya ufugaji nyuki, watoto wa kike sana wanapenda kuselect gender, wanasema hii kazi kama vile ni ya watoto wa kiume tu. Kwa hiyo nawahamasa watoto wa kike kama mimi hapa, watundike mizinga, wafuge nyuki, wavune asali, wauze, yani wasichague kazi. Kazi zote ni kazi nzuri. Vile vile wakitaka ushauri zaidi waje halmashauri yetu ya wilaya ya Nsimbo, watakutana na sisi. Mimi naitwa Angel Simon Maige, narudia tena kujitambulisha na namba yangu ni 0752 770052. Karibuni sana katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo.
Asante sana. Karibu madam.
Mimi napenda kuwasihi vijana wenzangu kwamba kwenye nyuki ipo fursa, wasikimbilie kukopa bodaboda wala kufanya mambo mengine. Kwenye nyuki, nyuki ni mali. Ukifuga vizuri na kwa umakini, ndani ya mwaka mmoja ulishatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hivyo napenda kuwashauri tufuge nyuki, waachane na masuala ya uzembe na uzurilaji na kukimbilia bodaboda. Kwenye nyuki fursa ipo. Mimi naitwa Imelda Joseph, namba yangu ya simu ni 0762 28 72 76. Tufuge nyuki kwa maendeleo yetu na ya baadaye na kwa kizazi kijacho. Asanteni.
Sawa. Karibu Mkondo.
Asante. Mimi naomba kuwashauri wafugaji kwanza, wafugaji wabadilike kama nilivyokuwa nimesema awali, wafuge nyuki kisasa, wazalishe mazao kulingana na soko linavyohitaji. Pia taishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa tunaona ufugaji nyuki imekuwa sekta ambayo inatambulika na sio sekta yenye tusemeje, yani sekta ambayo ilionekana kama ni sekta ndogo nchini, lakini sasa imepewa nguvu na serikali ya awamu ya sita. Ni sekta ambayo inafahamika na watu wengi sasa wameanza kuingia kwenye hii sekta. Kuwa tunamshukuru, masoko yameanza kuonekana wafugaji, kuwa kwa wafugaji Na serikali inaendelea. Miezi mitatu iliyopita serikali iliingia mkataba na kampuni fulani hivi za kutoka China kwa ajili ya ununuzi wa asali. Kwa hii ni hatua ambayo serikali imefanya na tunaipongeza na tunashukuru kwa hiyo hatua inayofanya. Pia tunashukuru mradi wa BEVAC kwa halmashauri ya Nsimbo, kuna kituo tumejengewa pale ambayo hii yote ni kwa ajili ya kuboresha mazao ya mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki. Kwa hiyo tunapongeza mradi wa BEVAC. Na la mwisho niseme tu kuwa karibuni halmashauri ya Nsimbo, tuna wafugaji kule wengi wanajishughulisha, wamama hasa wamama tunawahamasisha sana waingie kwenye vikundi ili waweze kupata sapoti kwa pamoja. Kwa kusema hayo, kwa majina tena naitwa Saidi Abdalla Mpumbi, ni afisa nyuki halmashauri ya Nsimbo, pia ni mratibu wa mradi wa BEVAC kwa ngazi ya halmashauri ya Nsimbo.